Asante sana Mheshimiwa Rais, jiwe hili la ufunguzi wa skuli brand mbele na nyuma, mtu hawezi hata akichukua itaonekana hii ni mali ya serikali Mheshimiwa. Sasa hizi kompyuta urahisi zaidi. Mheshimiwa, wizara pia itaendelea kuchapa vitabu mbalimbali.
Rate hiyo ya ufaulu. Jitahidi, mazingira sasa mazuri, kompyuta zipo, maktaba zipo, lazima mjitahidi msome sana muweze kufaulu. Kama kuna sekta tumefanya vizuri zaidi ni sekta ya elimu. Na kwa sababu tuliweka kipaumbele kwenye sekta ya elimu, kama mlivyosikia, tumetoka kwenye bilioni 83 mpaka bilioni 500 na kitu katika kipindi cha miaka minne kwenye bajeti ya maendeleo peke yake. Lakini bajeti nzima ya Wizara ya Elimu tumeshafikia bilioni 830 katika muda mfupi sana unaokuja. Kwa mara ya kwanza kutakuwa kuna wizara inayofikisha trilioni 1 na itakuwa Wizara ya Elimu, kwa sababu lazima tuweke kipaumbele kwenye elimu. Elimu ndio ufunguo wa maisha. Mtu akielimika afya yake inakuwa bora, mtu akielimika maisha yake yanakuwa bora. Hatuweki maghorofa tukayaacha maghorofa matupu. Ndani ya maghorofa haya kuna maktaba, ndani ya maghorofa haya kuna maabara, ndani ya maghorofa haya kuna vyumba vya kompyuta. Kwa hivyo tunajenga skuli halafu tunaziwezesha kwa vifaa vya kisasa. Leo nimeingia humo ndani, nimekutana na vijana maktaba, wamekaa pale wakanipa taarifa, nikaenda kwenye maabara tena vijana wanazungumza kwa kujiamini. Unaona kabisa kwamba tuna vijana walioelimika, walichokuwa wanahitaji ni mazingira bora. Sasa tumewapa mazingira bora, mimi sina shaka watafanya vizuri. Lakini vile vile katika mifumo ninayozungumzia, hatuko nyuma katika swala zima la teknolojia. Ndugu zangu, dunia ya kisasa Ni dunia inayokwenda kwa teknolojia, hatuwezi kubaki nyuma. Na ndio maana tuna maabara za kompyuta humu ndani. Ndio maana tunataka kufundisha kwa kutumia mtandao. Sasa wakati umefika, si lazima kila mwalimu anayefundisha awepo hapa. Mwalimu anaweza akawa yuko Dar es Salaam, mwalimu anaweza akawa mjini Unguja, mwalimu anaweza akawa nje ya nchi, watoto wakamuona hapa, wakamsikiliza, wakafahamu. Tutafika huko. Kwa hivyo teknolojia tunaipa kipaumbele, tutahakikisha tunaiboresha teknolojia ili vijana wetu waendane na wakati tulionao katika dunia.
Moja kati ya jambo kubwa ambalo walikuwa wanaleta malalamiko yao ni kuona namna gani vijana wao wanatoka hapa wanakwenda kusoma mjini. Kwa kweli jambo hili Mheshimiwa Rais lilikuwa linawapa shida kweli, na lilikuwa linawapa shida kwa mambo mawili. La kwanza, mazingira ya watoto wao sio mazuri, kwa sababu mjini ukienda unaenda kukaa kwenye familia ya mtu. Mheshimiwa, kwa kweli walikuwa wanafanya kibinadamu, lakini nafsi haziridhiki sana. Wakaomba sana, kwa nini serikali na sisi situwezeshe kwenye mkoa huu tukaweza vijana wetu kusoma hapa hapa. Mheshimiwa Rais, jambo lile kama nilivyokuja nalo kwenye maeneo mengine na maono yako Mheshimiwa, ukaelekeza kazi hii inayoendelea ifanyike. Leo hii Mheshimiwa, mimi ninayo furaha kubwa sana, maana
Lakini Mheshimiwa Rais, kwa jitihada zako ulizochukua kwenye sekta ya elimu, na hichi uliahidi kama utafanya mapinduzi kwenye sekta ya elimu, kufanya yale yasiyowezekana yawezekane, na ndicho ambacho umefanya. Kwa hiyo kama kuna kiongozi huko wa chama cha upinzani alikuwa na mtoto wake haamini kama ana uwezo wa kufaulu, Dr. Mwinyi ndani ya miaka 4 amemwezesha na amefaulu, na huyo ndio Dr. Mwinyi tunamsherehekea miaka yake 4. Dr. Mwinyi oye!
Skuli hii itakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 1890 kwa wakati mmoja kwa idadi ya wanafunzi 45 kwa darasa. Vyumba vyote vinavyopatikana katika skuli hii vimewekwa samani mpya zinazostahiki kwa mujibu wa chumba husika. Pia vifaa vipya vikiwemo samani za walimu, yani meza na viti, kompyuta na maktaba vimewekwa.
Jumla Mheshimiwa, umetuingizia jumla ya shilingi bilioni 40.9 katika mkoa huu kwa ajili ya maghorofa. Lakini si hayo tu, kuanzia Julai Mheshimiwa, umetuingizia jumla ya bilioni 9.2 kwa shughuli kwa ujenzi wa hizi skuli ndogo ndogo ambazo zinajengwa katika skuli zetu 11. Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais.